Kubwa kuhusu wajane ndani ya familia. Wamekuwa wakionewa, wengine wananyang'anywa vitu. Mambo yao. Mmoja akae hapo na maiki kabisa, nisaidie kusoma, twende haraka. Wanakuwa wanateswa waume zao, hasa wanapokufa, basi ukoo, familia zinawanyang'anya wale akina mama mali zote. Na wajane wapo aina mbili, wapo wajane wakongwe, yani umri umekwenda, lakini pale pia pana wajane ambao bado kabisa ni wapya, wanaweza wakaenda sehemu wakaolewa. Na hivyo pamoja na wajane waliokwenda sana kwenye umri, lakini kuna wajane ambao bado wako hapa, lakini wote wanapitia wakati mgumu. Sasa leo tutasoma mafungu kadhaa yanayosema juu ya wanaotesa wajane. Twende Timotheo wa kwanza, waraka wa kwanza Timotheo sura ya 3, utakwenda haraka, sura ya 5 aya ya 3 kwenda ya 4. Timotheo wa kwanza 5:3 kwenda 4.
Neno la Mungu linasema, waheshimu wajane walio wajane kweli kweli,
Aha. Waheshimu wajane, moja, walio wajane kweli kweli. Twende twende haraka.
lakini mjane akiwa ana watoto au wajukuu, na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao,
Aha. Aha. Ikiwa mjane huyo ana watoto au wajukuu, hao wajifunze namna ya kuwatendea wajane au wakongwe.
yaliyo wajibu zao wenyewe, na kuwalipa wazazi wao.
Na kuwalipa wale wajane wakongwe. Nenda fungu la 9, 10 na 14. Aya ya 9, ya 10 na 14. Hapo hapo.
Neno la Mungu linasema, mjane asiandikwe isipokuwa umri wake amepata miaka 60.
Sasa ukifiwa ukawa mjane, usijiite mjane moja kwa moja mpaka angalau umri huo umeanza miaka 60 kwenda juu. Maana huyu wa miaka 60 kwenda chini, kwenda juu.
Kwa bidii kila tendo jema.
10, nukia 10.
Hilo ndo 10.
Hilo ndo 10.
Ndio.
Nenda 14.
Neno linasema, basi napenda wajane ambao si wazee waolewe, wazae watoto.
Unasikia? Wale wajane wakongwe watunzwe na familia yao, lakini wajane wasio wakongwe ruksa kuolewa. Haleluya! Pana mjane kijana kabisa hapa, tunataka tumtafutie mme kabisa hapa, ruksa kuolewa, maana bado kabisa wenda na mtoto mmoja tu. Basi tutaonana huko. Timu yetu hii kuombee, lakini tutaombea na hao wajane. Mgawanyiko huo katika makundi mawili ya wakongwe na wajane, wote wana haki sawa, wanahitaji kutendewa mema, sio mabaya. Kwa mfano, wajane wanaonewa sana, wananyang'anywa mali zote. Mume wake, sikutaka wakuwa wanaume, maana wanaume huwa bado wanakaa vizuri, wanawake ndio wanakaa vibaya. Wananyang'anywa mali zote walizovuna na mume wake. Nyie msinyang'anye, hiyo mali ni ya mama huyu, maana Mungu alisema hawa wamekuwa mwili mmoja. Sasa usiingilie mambo yao kwa sababu tu ndugu yenu wa kiume ametoka. Mungu anakataa. Lakini wajane hawa wengine wanalazimishwa kurithiwa. Yaani mtu alikuwa hapa anangoja tu ndugu yake afe arithi, tena anaongeza kuwa mke wa pili, wa tatu. Wanaonewa sana. Na wajane wasijione kwamba na wajane wasionewe kwa lolote lile, hata kama Hapo nyuma tulikuwa hivyo. Mila na desturi ya Mungu inakataa. Yaani sio mila, uelekeo wa Mungu, maelekezo ya Mungu kuhusu wajane. Nenda Kutoka 22. Kutoka 22 aya ya 22 twende mpaka 24. Kutoka 22 aya ya 22 mpaka 4.
Neno la Mungu linasema, usimtese mjane yeyote
Usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala yule mtoto yatima.
aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima.
Endelea mpaka 24.
Ukiwatesa watu hao
Sasa sikiliza, ukiwatesa watu hao
katika neno lolote, nao wakanililia mimi,
katika neno lolote, hawa umewanyang'anya mali, unawanyima chakula, matunzo, nao wakamlilia Mungu. Sikia,
hakika yangu
hakika Mungu anasema hakika yake atasikia kilio chao, na Mungu hasira inapanda moto,
nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga,
nanyi nitaleta tu chochote mfe na nyie,
na wake wenu watakuwa wajane, na watoto wenu mayatima.
na wake wenu nao watakuwa wajane, na watoto wenu. Ukiwaonea wajane, Mungu atawaua, alafu wake zenu watakuwa wajane. Hasira ya Mungu inapanda mjane aliyefiwa na mme wake kuja kusumbuliwa kwa lolote lile. Kama huwezi kutafuta mali yako, unataka ndugu yako afe, hilo kwa Mungu alipo haikuhusu. Inahusu mke wake, inahusu watoto. Hawa yatima nao ukiwaonea mambo ni yale yale. Sasa pana wito, twende Isaya sura ya kwanza, twende Isaya sura ya 7. Kuna wito kwa walioonea wajane na mambo yote hayo, yatima. Isaya sura ya kwanza. Kwaya njoni sasa, mrudi muimbe wimbo wetu, tuondoke tumalize.
Isaya
Hilo ndio litakuwa ombi la leo. Njoni haraka haraka. Isaya sura ya kwanza aya 17.
aya ya ngapi?
Njoni tu haraka. Aha.
Jifunzeni kutenda mema,
Jifunzeni, yani wote mlioonea watu hawa, wito unaotolewa hapa jioni ya leo na Mungu, jifunzeni kutenda mema.
takeni hukumu na haki,
Takeni, amueni kwa haki kwa hao wajane.
wasaidieni walioonewa,
Wausaidieni wajane hawa, maana wameonewa sana.
mpatieni yatima haki yake,
Mpatieni yatima haki yake.
mteteeni mjane.
Mteteeni mjane. Jifunzeni kutenda mema. Ukiwa tayari wewe anza tu. Jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu na haki. Wasaidieni walioonewa. Mpatieni yatima haki yake. Mteteeni mjane. Hebu kama kwa kabla hajapiga nenda 18 mpaka nitakapoenda nitakapowaambia komea hapa. Aya ya 18. Ngoja kwa kidogo mwalimu huko. Aya ya 18. Hiyo hiyo Isaya 1:17, sasa twende 18.
Amina.
Aha.
Neno la Mungu linasema, haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Haya. Yaani wote mliofanya ubaya huu, kabla Mungu hajamwaga ile hasira, anasema njoni tusemezane. Nenda haraka.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Aha. Aha.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Aha. Nenda mpaka 20 huko.
Kama mkikubali
Kama mkikubali haya tuliyoyasema kwa ufupi hapa, nenda.
na kutii, mtakula mema ya nchi.
Na kutii na kuacha ubaya wenu, mtakula mema ya nchi.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
Kama mkikataa na kuendelea kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Aha. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Umefika haya ngapi?
Ya 20 hiyo.
Haya. Kimenena maneno haya. Haya, twende na wimbo wetu. Wajane, nendeni mkadai haki zenu, na mnaonea wajane na watoto yatima. Mkutano huu tumesema Mungu anakataa, na wasiobadilika Mungu atalipa kwao vile vile. Haya.
Hata ndoa za zamani zote zibariki, ndoa zetu zote Bwana zibariki, hata ndoa za zamani zote zibariki.
Haleluya.
Je, wataka nyumba ya furaha?
Ndiyo.
Tiime.
Wataka nyumba ya furaha.
Ndiyo, mpende mke. Je, wataka nyumba ya furaha?
Ndiyo.
Tiime.
Wataka nyumba ya furaha.
Ndiyo, mpende mke. Mungu azilinde ndoa zetu zidumu milele, hata kama kuna shida, tabasamu yatosha.
Mungu azilinde ndoa zetu hata kama kuna shida. Kwenye mikutano hii yatosha.
Mungu azilinde ndoa zetu zidumu milele, hata kama kuna shida, tabasamu yatosha.
Ndoa zetu zidumu milele hata kama kuna shida. Leo jioni tabasamu ianze. Haleluya.
Waliotengana wote warejee, wajifunze kupendana, Mungu atawale.
Haleluya. Waliotengana na wako hapa wote warejee. Bwana Yesu asifiwe.
Waliotengana wote warejee, wajifunze kupendana, Mungu atawale.
Jifunze kupendana. Mungu anatawala.
Je, wataka nyumba ya furaha?
Ndiyo.
Mtiime.
Wataka nyumba ya furaha.
Ndiyo, mpende mke. Je, wataka nyumba ya furaha?
Ndiyo.
Mtiime.
Wataka nyumba ya furaha.
Ndiyo, mpende mke. Mungu azilinde ndoa zetu zidumu milele, hata kama kuna shida, tabasamu yatosha.
Milele.
Mungu azilinde ndoa zetu zidumu milele, hata kama kuna shida, tabasamu yatosha.
Haya, twende.
Mungu azilinde ndoa zetu zidumu milele, hata kama kuna shida, tabasamu yatosha.
Haleluya.
Mungu azilinde ndoa zetu zidumu milele, hata kama kuna shida, tabasamu yatosha.
Twende.
Mungu azilinde ndoa zetu zidumu milele, hata kama kuna shida, tabasamu yatosha.
Mungu alinde ndoa yako. Leo tabasamu kwenye ndoa.
Mungu azilinde ndoa zetu zidumu milele, hata kama kuna shida, tabasamu yatosha.
Milele.
Mungu azilinde ndoa zetu zidumu milele, hata kama kuna shida, tabasamu yatosha.
Ah. Haleluya.
Mungu azilinde ndoa zetu zidumu milele, hata kama kuna shida, tabasamu yatosha.
Bwana asifiwe.
Mungu azilinde ndoa
Haleluya! Baba yetu na Mungu wetu, jioni ya leo kila mmoja anaporudi kwenye ndoa yake nyumbani kuwe amani na tabasamu tele. Tunashukuru maana unaenda kutenda katika jina la Yesu. Amina.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.